Ndugu mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo.
እንኳን ደህና ቆያችሁ ውድ ተመልካቾች።
Jina langu naitwa Yohani Paulo Imani
በስሜ ዮሐኒ ፓውሎ ኢማን እባላለሁ።
na naongea moja kwa moja kutoka hapa Addis Ababa, Ethiopia, kwenye ubalozi wa Tanzania.
አሁን ይሄ መልእክት ማስተላልፈው ቀጥታ ከታንዛኒያ ኤምባሲ ኢትዮጵያ።
Na ningependa niwajulishe ama nimekuja hapa kusaini daftari ya maombolezo hapa nchini Ethiopia.
እኔ ደግሞ እዚህ ለቅሶ ለመድረስ ነው የመጣሁት ለታንዛኒያ ፕሬዝደንት።
Kama mnavyojua, wiki hii tumepoteza, wiki iliyopita tumepoteza kipenzi chetu Bwana hayati Dr. Joseph Pombe Magufuli
እንደምታውቁት ባለፈው ሳምንት ዶክተር ጆን ፖምቤ ማጉፉሊ የታንዛኒያ ፕሬዝደንት እንዳጣን ታውቃላችሁ።
ambaye alikuwa ni rais wa Tanzania lakini pia rais wa Afrika.
የታንዛኒያ ፕሬዝደንት እንደሆነም ታውቃላችሁ። ያው የአፍሪካን ፕሬዝደንት ማለት ትችላላችሁ።
Rais ambaye amefanya kazi kubwa sana katika miaka 5 ambayo hajawahi kufanywa na mtu mwingine yeyote.
በ5 ዓመት ውስጥ ብዙ ለውጥ ያመጣ ብቸኛ የአፍሪካ ፕሬዝደንት።
Tumekusanyika hapa kwa maumivu makubwa sana kumpoteza kiongozi muhimu sana ama kiungo muhimu sana katika maendeleo ya Afrika kwa jumla.
እዚህ የመጣነው ያው ተጎድተናል እሱን በማጣት፣ ግን ያው አፍሪካ ብዙ ስራ የሰራ ሰው እንዳጣን እያወቀን
Lakini mimi kama mtetezi pia mwanaharakati wa Kiswahili ningependa niongelee mambo makubwa aliyoyafanya katika eneo la lugha ya Kiswahili.
የኪስዋሂሊ ተሟጋችና የኪስዋሂሊ አፍቃሪ እንደሆንኩኝ እሱ የሰራው አምስት ትላልቅ ስራዎች ለመናገር እፈልጋለሁ።
Katika mambo ya uchumi amefanya, katika mambo ya muungano wa Afrika amefanya, katika mambo ya kupiga vita ukoloni amefanya, katika kuwatetea watu masikini amefanya, lakini mimi ningependa niongelee kuhusu lugha ya Kiswahili peke yake.
ያው ብዙ ስራ ሰርቷል። የአፍሪካ ህብረት፣ የአፍሪካ ኢኮኖሚ ብዙ ነገር ሰርቷል። ግን እኔ አሁን ማውራት የምፈልገው የኪስዋሂሊ ላይ የሰራቸውን ስራዎች ብቻ።
Kwa hiyo ningependa niwaambie mambo matano ambayo ameyafanya katika miaka 5, lakini kuna zaidi, ila tu mimi ningependa niongee mambo matano tu.
በእነዚህ 5 ዓመታት ውስጥ እሱ የሰራው ልዩ ልዩ ነገሮች በኪስዋሂሊ ህብረተሰብ
Jambo la kwanza, Rais John Joseph Pombe Magufuli hayati alipitisha Kiswahili katika eneo la SADC tarehe 17 mwaka wa mwezi wa August mwaka wa 2019.
ስምንተኛ ወር በ2019 ዓመተ ምህረት በሳድክ ኪስዋሂሊ ዋና የመግባቢያ ቋንቋ እንደሆን አስደርጓል።
Na hiyo ikawa ni kwamba lugha ya Kiswahili imechukua nchi 16 mara moja kwa moja tu.
እሱ ደግሞ ያደረገው ኪስዋሂሊ የ16 የአፍሪካ ሀገራት ብቸኛ ቋንቋ እንዲያደርግ አደረገው።
Na ikafanya Kiswahili kiwe kinatumiwa na nchi 21 barani Afrika.
እሱ ደግሞ 21 ሀገራት ኪስዋሂሊ እንዲያውቁ አድርጓል።
Miezi miwili iliyopita, maana yake Februari, Rais John Joseph Pombe Magufuli aliamuru mahakama ya Tanzania
የዛሬ 2 ወር በፈረንጆች ፌብሩዋሪ ወር ላይ የዋናው የአፍሪካ ፍርድ ቤት
akaamua kwamba wao wanatumia mahakama lugha ya Kiswahili.
በፍርድ ቤት ስዋሂሊ ቋንቋ እንዲጠቀሙ አድርጓል።
Alisema kwamba unapoamua kesi kwa lugha nyingine sio Kiswahili na Watanzania wanaongea lugha ya Kiswahili, unawaletea kero.
ታንዛኒያዊ ኪስዋሂሊ ስለሚጠቀሙና በእንግሊዘኛ የፍርድ ሂደት ከተካሄደ
Na ni ukweli kabisa.
ታንዛኒያዊ ዜጋ ላይወደው ይችላል።
Na jambo la tatu alilofanya Bwana Dr. John Joseph Pombe Magufuli,
ሶስተኛ ደግሞ እሱ ያደረገው
alituma walimu kufundisha lugha ya Kiswahili katika nchi mbalimbali.
የተለያዩ ሀገራት ኪስዋሂሊኛ እንዲያስተምሩ ብዙ አስተማሪዎች ከሀገሩ ልኳል።
Sidhani kwamba alikuwa tayari ameshawatuma hapa Ethiopia, lakini Afrika Kusini, Sudani Kusini, Burundi, Rwanda ameshatuma walimu mahali mbalimbali, pia Botswana na Namibia.
Ingawaje ለኢትዮጵያ ባይልክም አስተማሪ ለተለያዩ ለሌሎቹ ሀገራት ለቦትስዋና፣ ለደቡብ አፍሪካ፣ ለደቡብ ሱዳን እና ለተመሳሰሉት ሀገራት አስተማሪዎች ልኳል።
Na hiyo inaonyesha kwamba aliamini kwamba lugha ya Kiswahili ni muhimu sana katika kuleta uhuru hapa barani Afrika.
ይሄ ደግሞ ኪስዋሂሊ በጣም ወሳኝ ቋንቋ እንደሆነ አውቋል ማለት ነው።
Jambo lingine alilolifanya hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kulikuwa ni kutuma vitabu ama kutoa vitabu kwa watu wote wanaotembelea nchi ya Tanzania, vitabu vya Kiswahili na maandishi,
አራተኛ ደግሞ የኪስዋሂሊ መጽሐፎች፣ የኪስዋሂሊ ማስተማሪያ መጽሐፎች ለተለያየ ሀገራት ማንም ሊጎበኝ በሄደበት መጽሐፍ እየሰጠ እንዲያስተምሩ አግዟል።
ili viongozi wanapokuja Tanzania watoke na vitabu waweze kwenda kufanya nini, waweze kwenda kufundisha ama kusoma nchini kwao.
ማንኛውም መሪ ወደ ታንዛኒያ በሄደ ቁጥር ወደ ሀገራቸው መጽሐፍ ይዞ ሄዶ እዛው እንዲያስተምሩ ነበር የሚሰጣቸው።
Na la mwisho ambalo ni muhimu sana ni kwamba Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, kipenzi cha Kiswahili, hajawahi kutoa hotuba yoyote katika nchi yoyote kwa lugha nyingine yoyote kama sio Kiswahili.
የመጨረሻ ደግሞ እሱ ያደረገው ትልቁ ተጽዕኖ የትም ሀገር ሄዶ በኪስዋሂሊኛ በስተቀር ንግግር በሚዲያም ሆነ ከሰው ጋር ንግግር በሌላ ቋንቋ አድርጎ አያውቅም ከኪስዋሂሊኛ በስተቀር።
Na hiyo imesababisha kila mahali anapoenda wawe wanajua kwamba atatumia lugha ya Kiswahili,
እሱ ደግሞ እሱ የሚሄድበት ሁሉ ኪስዋሂሊኛ እንደሚጠቀም አውቆ ሰዎች ተዘጋጅቶ እንዲጠብቁ አድርጓል።
kwa sababu Dr. John Joseph Pombe Magufuli alijivunia cha kwao.
እሱ ደግሞ በጣም በአፍሪካዊ በሆነ ኪስዋሂሊኛ ቋንቋ ኩራት እንዳለው የታወቀ ነው።
Viongozi wetu kawaida wanapotoka nchini kwao wakienda nje tu kidogo wanaanza kutumia Kifaransa, sijui Kispanish, sijui Kiingereza, lakini Dr. John Joseph Magufuli alienzi Kiswahili kwa kukitumia katika hotuba zake zote.
ማንኛውም ሌላ ሀገር መሪ ሌላ ሀገር ሄዶ ንግግር ሲያደርግ በራሳቸው በፈረንጆቹ ቋንቋ ሊያደርግ ይችላል። በፈረንሳይኛ፣ በእንግሊዝኛ፣ በስፓኒሽ እና በነዛ በመሳሰሉት ሀገራት ቋንቋ ነው። ግን ጆን ፖምቤ ማጉፉሊ ያደረገው እንደዚህ አይደለም። በኪስዋሂሊኛ ንግግር ነበር የሚያደርገው። ስለዚህ በሀገሩ ቋንቋ ኩሩ ነበር።
Kwa hiyo tungependa viongozi wa Kenya, viongozi wa Kongo, viongozi wa Burundi, viongozi wa Uganda, viongozi wa nchi zote wanaoongea lugha ya Kiswahili kumuenzi kikamilifu Dr. John Joseph Pombe Magufuli,
አሁን ደግሞ የምመክራቸው ቀሪ የኪስዋሂሊ ተናጋሪ አገራት መሪዎች በሙሉ እንደ ኮንጎ፣ እንደ ቡሩንዲ እና ሌሎቹ ኪስዋሂሊኛ እንደ ኬንያ የመሳሰሉት ሀገራት እንደዚሁ እንደ ጆን ፖምቤ ማጉፉሊ የሄዱበት በሙሉ በኪስዋሂሊኛ እንዲያወሩ አስባለሁ።
watumie lugha ya Kiswahili kwenye maeneo popote wanapotoa hotuba ama wanapotoa tamko lolote.
የትም ስትሄዱ የትም ንግግር ሲያደርጉ በኪስዋሂሊኛ እንዲያደርጉ እማጸናለሁ።
Jamani, tunashukuru sana na tunajivunia kwamba Rais John Joseph Pombe Magufuli ameonyesha, na sisi tutamuenzi kwa kufuata yale aliyoyafanya na kumaliza kazi ambazo ameziacha bado njiani hazijaisha.
እኛም በጣም ብናዝንም አሁን እሱ መንገድ ላይ የተዋቸው ስራዎች እናስቀጥላለን ብለን እናስባለን። መንገድ ላይ እንዳይቀር እናደርጋለን።
Pole kwa Afrika,
ለአፍሪካ አዝናለሁ።
pole kwa familia ya hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli,
ለቤተሰቦቹም አዝናለሁ። ጽናቱን ይስጣቸው ብያለሁ።
lakini pia uwe mwanzo mzuri wa kuwaamsha Waafrika, viongozi wa Afrika Waweze kupigana vita vya uchumi kama alivyofanya hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
ያው እንደዛውም ሆኖ ግን የአፍሪካ መሪዎችን የሚያነቃቃ እንዲሆን እመኛለሁ።
Kwa heri, mubarikiwe.
መልካም ቆይታ እና ተባረኩ።
Ciao.